Karibu mwana SNS, chaneli ya Simulizi na Sauti. Tukusimulia hadithi ya mtangazaji wa kike aliyejikuta akisoma habari za kifo cha mumewe bila mwenyewe kujua, wakati akiendelea kusoma taarifa ya habari iliyokuwa inaruka moja kwa moja, yani live. Awali wafanyakazi wenzake walisita kumfahamisha kuwa vifo walivyovitangaza kilikuwemo cha mumewe, wakihofia pengine labda angepatwa na mshtuko na kushindwa kuendelea na matangazo yale. Cha ajabu ni kuwa mwenyewe alitambua fika kuwa mumewe amefariki dunia na bado akajikaza hadi mwisho wa habari na kisha kuwaarifu ndugu na jamaa kuwa wamepatwa na msiba wa kuondokewa na mpendwa wao. Kila kazi ina changamoto zake. Mimi ni Harith Jaha. Karibu sasa tuianze safari ya simulizi hii. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti na kisha bonyeza alama ya kengele ili kujuze kadri tunavyokuwa tunakuletea habari na simulizi mbalimbali zenye mguso na mvuto katika maisha ya kila siku. Mtangazaji wetu alifanya kazi yake, na tena alifanya bila kuonesha hisia zozote zile, na hii ni hata baada ya kugundua kuwa katika ajali ile alikuwemo mumewe katika wale watatu ambao walipoteza maisha. Alisikika mhariri mkuu wa habari katika kituo cha televisheni cha IBC 24 News, Ravikant Mittal, akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio la mtangazaji wa kike katika kituo chao Bi Supreet Kaur alitangaza vifo vya watu watatu akiwemo mumewe vilivyosababishwa na ajali ya gari dogo lililogongana na lori. Ni kweli wakati mwingine nyota njema huonekana asubuhi, lakini sio mara zote. Kuna wakati unaweza kuanza vizuri na baadaye siku ikaharibika kutokana na mambo ambayo yapo nje ya uwezo. Ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2017, siku ambayo mtangazaji huyo Bi Supreet Kaur hatoisahau katika maisha yake baada ya kukutana na taarifa mbaya asiyoitarajia akiwa amejiandaa vyema na kufika kazini kuendelea na majukumu yake ya kawaida. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya asubuhi, wakati mtangazaji huyo Bi Supreet Kaur aliyekuwa na umri wa miaka 28 wakati huo, ambaye kwa sasa na umri wa miaka 32, alikuwa akiendelea na matangazo ya taarifa ya habari katika kituo hicho cha televisheni cha IBC 24 News kilichopo katikati mwa nchi ya India katika eneo la Chhattisgarh. Katikati ya matangazo yale kulitokea tukio la ajali lililosababisha vifo vya watu watatu. Ripota wa kituo chao hicho cha IBC 24 News aliyekuwa katika eneo la tukio alimwarifu mhariri wao wa habari kuwa kulikuwa na tukio la dharura lililohitaji kuripotiwa kwa wakati huo huo, ambaye bila kuchelewa naye alimwarifu mtangazaji huyo aliyekatiza habari iliyokuwa inaangaziwa wakati huo na kisha kutangaza habari mpasuko, yani breaking news, juu ya tukio hilo. Ripota huyo alisema tukio hilo lilitokea katika eneo la Pithora, wilaya ya Mahasamund iliyopo katika mkoa huo huo ambao kituo hicho cha televisheni kipo, mkoa wa Chhattisgarh. Ajali ilihusisha gari dogo aina ya Renault Duster iliyokuwa na abiria watano akiwemo mume wa mtangazaji huyo iliyogongana na lori. Awali mtangazaji huyo Bi Supreet Kaur alijua ni ajali tu kama ajali nyingine za kawaida hivi na ilihusisha watu wengine tu, lakini kadri ripota yule alivyozidi kuelezea taarifa za waliopoteza maisha, majeruhi, aina ya magari yaliyogongana na pia uelekeo wa magari hayo, hasa lile gari dogo, ndipo akaanza kushtuka kutokana na aina ya gari hilo, namba za usajili na kule lilikokuwa linaelekea vilifanana kabisa na lile ambalo mumewe alilitumia. Wasiwasi ulizidi na hatimaye akathibitisha kuwa mumewe Bwana Harshad Kawande aliyekuwa na umri wa miaka 30 wakati huo alikuwa katika gari lile na maskini akapoteza maisha pamoja na wawili wengine ambao ni Gaurav Sahu na Nishant Wakil, huku wengine wawili wakibaki majeruhi. Hapa kukaibuka ule msemo wa wahenga kuwa utu uzima dawa, yani ukiwa mtu mzima unaaminika kuwa unafanya mambo kwa utulivu na kwa uangalifu mkubwa. Hiki ndicho ambacho kilichotokea kwa wafanyakazi wenzake walipong'amua mapema kuwa ajali ile ilichukua uhai wa mume wa mwenzao. Waliwaza na kuwazua na kuchagua kukaa kimya, wakihofia kumwarifu Bi Supreet, wakiamini kila kitu kingeharibika kwa wakati huo, huku wengine wakimwomba Mungu wao bibi huyo asigundue chochote hadi hapo atakapomaliza taarifa yote ya habari na kisha wamwarifu. Kinyume na matarajio ya wafanyakazi hao na watu wengine wengi, bibi huyo pamoja na kugundua kuwa aliyepoteza maisha ni mumewe, alijikaza na kumalizia habari nyingine zilizokuwa zimebaki ambazo zilichukua muda wa dakika 10 tangu apokee taarifa zile. Na hapa aliamua kufa na tai shingoni. Aliwawaza watazamaji, akawaza kazi yake, na ndipo akapata jibu kuwa kwa vyovyote vile mtangazaji ni sawa na askari pale ambapo anapokuwa vitani, haijalishi ni nani amepoteza maisha, ili mradi tu taarifa imemkuta akiwa vitani, ni lazima adui auawe kabla hajakushambulia na kukuteketeza kabisa. Bibi huyo aliendelea kuwa katika utulivu mkubwa. Alihakikisha hakosei habari yoyote katika zile zilizobaki hadi hapo alipohakikisha zote zimekwisha. Baada ya kamera kuzimwa na kuingiza matangazo mengine, bibi huyo alianza kuangua kilio na kwa taarifu nduguze juu ya msiba huo. La, kweli ilihitaji ujasiri mkubwa, maana baadhi hushindwa kabisa kujizuia na kujikuta wakipoteza fahamu au hata kuacha biashara zao zikiwa hazina wa kuziendesha katika muda ambao wamepigwa na butwaa juu ya taarifa walizozipata. Unaweza ukajiuliza tu kwa Bi Supreet Kaur alifiwa na mume wake ikiwa ni baada ya miezi 18 tu tangu wafunge ndoa. Tukio hili linazungumzia hisia zake, linazungumzia wajibu wake, na pia linazungumzia weledi wake katika kazi wakati anatimiza majukumu yake. Alisikika mhariri mkuu wa habari katika kituo hicho Ravikant Mittal akizungumza na waandishi wa habari juu ya tukio hilo. Baada ya habari za mtangazaji huyo kusambaa juu ya kuzuia hisia zake hata baada ya kuondokewa na mtu mwenye uzito na muhimu katika maisha yake, kulivutia hisia za watu wengi ambao baadhi yao walidiriki kutamka hadharani kuwa wamevutiwa na kitendo alichokifanya mtangazaji huyo, akiwemo kiongozi mkuu wa eneo hilo Raman Sai, ambaye kupitia ukurasa wa mtandao wa Twitter akaonyesha kuguswa na msiba huo na pia akavutiwa na ushujaa aliofanya mtangazaji huyo wakati akiwa kazini. Ninapiga saluti kwa Supreet kwa ushujaa na weledi wa namna alivyoshughulikia swala la kifo cha mumewe. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu katika amani. Hapa alimaanisha kuwa Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, kama ambavyo tumekuwa tukizoea pale ambapo tunapopatwa na misiba. Baadhi ya wachangiaji katika mtandao huo wa Twitter wakaunga mkono kauli ya kiongozi huyo, akiwemo Poshan Sahu aliyesema ni saluti iliyokuja kutokana na jambo la kushangaza. Mwingine Dilip Oak ambaye akasema tukio hilo ni la moyo wa kishujaa, naye pia akatamka neno salute akikusudia kuwa alikubali kiupekee tukio hilo. Kisa hiki kimeendelea kuvutia zaidi hisia, hasa baada ya watu kugundua kuwa bibiye Bi Supreet Kaur aliajiriwa katika kituo hicho cha televisheni kama mhudumu wa ofisi ya mapokezi, yani receptionist, kabla ya kujiongeza kwa kujifunza na mwishowe kuomba nafasi ya kuwa mtangazaji, nafasi ambayo aliipata na hakutaka kuvunja kiapo alichojiwekea mwenyewe kwa wale waliomwamini na kumpa nafasi hiyo inayotajwa kuwa aliitumia ipasavyo. Kituo cha televisheni cha IBC 24 kilianzishwa mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka 2008. Vipi, wewe pia una uvumilivu kama huo? Au tumwachie Mungu tu atakachotenda siku hiyo, basi ndicho ambacho kitakuwa kimetokea kwa mapenzi yake na tukubaliane nacho? Mimi ni Harith Jaha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kujuze kadri tunavyokuwa tunakuletea habari na simulizi mbalimbali zenye mguso na mvuto katika maisha ya kila siku.